Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sio tu wanafunzi ambao wamekuwa wakipata changamoto na uwepo wa mito hiyo, bali pia na wananchi wa mitaa hiyo ambao wengi wao hupata mahitaji katika mji wa Bariadi.
Kama hivyo ulivyoona hivi maji ukifika hatuvuki vizuri. Naweza kazama humo kwenye maji yetu haya. Changamoto za hapa hatuoni mtu akutusaidia kwamba anatusaidiaje ili daraja tujenge ili tuweze kuwa tunapita. Wanafunzi wenyewe wanafika hapo wanashindwa kuvuka mpaka wanarudi. Kama kuna siku walishinda kuvuka na wakati ulikuwepo nani, kulikuwa na mtihani, wanafunzi wakaanza kulia hapa, walishindwa kuvuka haya maji, wakaona warudi. Tayari hapo wameshapoteza nini masomo yao.
Kwa kweli, yani tunahangaika sana. Kwa mfano kama wanafunzi wanavyohangaika kwenda mashuleni, sana sana wakati wa mitihani, yani mto ukikuta umejaa, mwanafunzi anarudi tu. Na sisi pia wakulima, ukikuta mto umejaa hakuna kupita, unaona. Sana sana yani madhara yanayotupata, kwa mfano kama mwaka juzi, sijui imekuwa mwaka juzi jana, mtoto mmoja akaenda na mto. Sasa haya yote ni mahangaiko.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, hili ulitizame katika serikali yako, utuweze angalau wabunge walioko huku waje watutengenezee madaraja. Hilo tunaliomba, tunalikazia, ulitizame kwa macho mawili, kwa sababu shida tunayo kubwa.
Uongozi wa shule ya sekondari Simiyu unakiri mito hiyo kuwa na athari kubwa kwa wanafunzi wanaotoka katika mitaa hiyo, ambapo wengi wao hushuka kitaaluma.
Wanashuka tu kitaaluma kwa sababu anapitwa vipindi. Kwa mfano kama mtu ukifunga kwa siku mbili na ni siku ambazo labda ni za masomo yanaendelea, watoto kama hawa lazima kwa hizo siku mbili wanatakiwa afike apate msaada wa mwalimu binafsi, na akiwa mtoto akakosa huo msaada wa mwalimu binafsi, maana yake atakuwa ameachwa na hicho kipengele ambacho kimefundishwa. Kwa hiyo ni ombi ambalo watu tunalifanya na tunashauri kwenye kila kikao cha walimu kwamba tuwaweke katika kundi maalum hao watoto wanaotoka eneo la Ngashanda, hasa kipindi ambacho ni cha masika, ili tuweze kuwapatia elimu inayostahili kwa muda mwafaka, ikiwemo kama masomo, lakini pia kipindi cha mitihani.
Mamlaka zinazohusika katika kuboresha miundombinu ya barabara katika wilaya ya Bariadi zinaeleza kuwa eneo ambalo mito hiyo inapita bado haijawekwa katika mtandao wa barabara ya halmashauri hiyo kwa ajili ya matengenezo. Huyu hapa meneja wa TARURA wilaya ya Bariadi.
Upande wa Gitoya Marambo vile vile kuna huo mto unaitwa mto Senani, ninautambua, lakini kwa mtandao wa barabara tulionao, tuna mtandao wa barabara, tuna jumla ya barabara 308 katika mji huu, mji wa Bariadi, na 308 inakomea kwenye upande huo wa mashariki, inakomea pale maeneo karibu na Gitoya. Maeneo mengine kama zilivyo miji mingine, maeneo mengine hayajapimwa. Ni maeneo ambayo yataendelea kupimwa na mkurugenzi wa mji na kuchongwa na kukabidhiwa TARURA tayari kwa maendelezo.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Adrian Jungu anakiri uwepo wa changamoto hiyo kuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi wakiwemo wanafunzi, huku akibainisha mikakati mbalimbali ambayo imewekwa na serikali katika kutatua changamoto hizo.
Mipango yetu ya baadaye, kwa sababu hii barabara pia inagusa maisha ya watu na kuna watu wengi pia wanaishi barabara, ni kuifungua ili eneo ili liweze kukabidhiwa wenzetu wa TARURA. Kwa hiyo jambo hili litatendeka mwaka ujao wa fedha wa 2024 2025 ili liwekwe kwenye mipango na barabara iweze kufunguliwa na tuwakabidhi watu wa TARURA. Lakini kwa wanafunzi mwezi Januari kuna sekondari mpya ya Matale ambayo tumeijenga kama halmashauri kwa nguvu za kushirikiana na wananchi na TASAF, na shule hiyo itafunguliwa mwezi Januari na itachukua wanafunzi wote ambao walipaswa kuja sekondari ya Simiyu Wataingilia wataenda kusoma pale sekondari ya Matale ambayo tuko katika hatua za mwisho za kuisajili ili iweze kutumika mwakani mwaka 2024.
Tukifunguka tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.